Tunaendelea na Mheshimiwa Dr. Stephen Kiruswa, Mheshimiwa Francis Mtinga na baadaye Mheshimiwa Zubeir Kuchauka ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia hii hoja ya Wizara ya Mifugo na Maendeleo ya Uvuvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nianze kwanza kwa kuishukuru wizara kwa sababu katika kipindi cha mwaka wa fedha unaoisha wameweza kutukarabatia bwawa moja kati ya mabwawa 27 ambayo ndio tegemeo la Wanalongido katika kata ya Kimokouwa. Asanteni sana. Lakini nitumie fursa hii kwanza kuwapongeza kwa sababu najua kazi kubwa wanayoifanya na ugumu wa kazi hii, kwa sababu wizara hii imeunganisha sekta mbili ambazo zote zinahitaji rasilimali kubwa sana katika kusimamia ili kuweza kufikia malengo ya kiuchumi kwa taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nianze kwa kufanya ulinganifu kidogo wa bajeti iliyotengewa wizara hii kwenye fedha za maendeleo. Nimeangalia bajeti ya mwaka huu unaoisha. Mwaka jana wa fedha ambao ndio unaisha mwezi wa 6, fedha za maendeleo zilikuwa ni bilioni 23.4. Na mgawanyo wake katika sekta zake mbili, fungu 64 ambayo ni uvuvi na fungu 99 ambayo ni mifugo ni kama ifuatavyo. Mifugo walipewa bilioni 10.3 na uvuvi walipewa bilioni 13.05. Na walijitahidi kufanya kazi walizozifanya, na hizi ni fedha za maendeleo. Returns au maduhuli yaliyokusanywa katika hizo fedha walizowekeza mpaka mwezi huu wa 5, mifugo wanakaribia kufikia milioni 40. Nadhani wameshafika milioni 40 kufikia sasa. Lakini uvuvi wako chini ya milioni 18. Sasa utaona kwamba ni kwa jinsi gani hizi sekta zinaweza zikazalisha lakini haziwekezewi mtaji wa kutosha. Mwaka huu wa fedha, bajeti ambayo waziri amewasilisha leo hotuba yake hapa, jamii yote ya wafugaji Tanzania pamoja na mimi tuna masikitiko makubwa. Kwa nini ninasema hivyo? Kwa sababu mwaka huu mmeongeza bajeti ya maendeleo kwa asilimia 80 kutoka bilioni 23 mpaka bilioni 116.01. Lakini katika mgawanyo kwenye mafungu yake yote mawili, mmeipendelea sekta ya uvuvi mkawapa milioni 99 ambayo ni sawa na asilimia 76 ya fedha yote ya maendeleo, mkaibakizia sekta ya wafugaji ambao nao ndio uti wa mgongo wa watu wengi katika nchi hii asilimia 24 tu ambayo 14 tu ambayo ni bilioni 16.8. Haya ni masikitiko makubwa sana kwa sababu katika ukusanyaji wa maduhuli bado mmeiweka sekta hii kwamba mnatarajia iwape bilioni 50 na uvuvi iwape bilioni 33, na wakati huo huo mmeshaona kwamba hata katika fedha kidogo za mwaka unaoisha wa fedha, sekta hii ya mifugo ndio ilikuwa inaleta returns zaidi kuliko uvuvi. Sasa mimi imenifanya hata niungane na mwenzangu Alakaita leo asubuhi akisema kama mnaona kwamba hii sekta ya uvuvi ndio ina umuhimu mkubwa, basi ni bora sekta ya mifugo ipewe wizara yake ijisimamie yenyewe ili tuweze kutafuta rasilimali za kuiendesha kwa ufanisi zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia nimeangalia katika ilani ya CCM ya mwaka 20 mpaka 25 ambayo ndio iliyounda serikali inayoongoza nchi hii. Wameshabainisha vipaumbele. Na kwa masikitiko makubwa sidhani kwa bilioni hizi bilioni 16 tunaweza tukafanikisha masuala ya ugani na utafiti, masuala ya uzalishaji wa mifugo na kutafuta masoko ya maziwa na nyama, biashara ya mifugo na mazao yake, soko la ndani na la nje, ukarabati wa miradi mbalimbali ya minada, mambo ya minada ya kimkakati ya mpakani, na mapitio ya ada na tozo mbalimbali. Lakini hata wizara yenyewe, Mheshimiwa Mwenyekiti, waliweka malengo ambayo sijui watatekelezaje na bilioni 16 kwenye hii sekta ya mifugo, maana ndio nayoisemea. Walisema kwamba tutasimamia kuimarisha afya ya mifugo ambayo ni mambo ya chanjo, madawa, majosho. Walisema watasimamia mambo ya vyakula vya mifugo na maji. Na wakati wilaya kame ambazo ndizo zenye wafugaji wengi kuliko wote nchi hii, unakuta hawana vyanzo vingine, wanategemea mabwawa. Walakati alisema yeye anahitaji mabwawa 40, mimi nahitaji 27. Wametengeneza moja tu na fedha sizioni hapa. Lakini basi kwa masikitiko makubwa Nipende tu kusema kwamba wizara imetuangusha katika kugawa hizi rasilimali, na namuomba waziri atueleze ni utaratibu gani au ni kwa sababu gani ameamua kuwapatia uvuvi 75% ya fedha zote za maendeleo akawapatia wafugaji 15% tu. Suala lingine, kwa sababu ya uhaba wa muda, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilimsikia Mheshimiwa Spika asubuhi hii akiongea kwamba NACO imefeli. Ni kweli imefeli, lakini mimi ninaomba tu nishauri serikali. Sisi kama kamati, na mimi niseme kwamba naunga mkono hoja ya kamati yangu yote na kazi tuliyoifanya. Tulishapendekeza kwamba ifanyiwe review. Ifanyiwe review kwa ajili ya kujua ilianzishwa kwa nini, kwa nini imefeli, na kama malengo yake bado yanahitajika kwa wakati huu, miongozo na kanuni zilizoanzisha zipitiwe kabla ya kufikia hatua ya kusema tuifutilie mbali. Maana yake nadhani ndio shamba darasa la kuzalishia mbegu bora za kuendeleza wafugaji wa nchi hii. Kwa hiyo naomba wapewe nafasi ya pili. Swala langu la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa napenda kuongelea huu mtafaruku ulioko wa migogoro ya ardhi kati ya wafugaji na wakulima na watumiaji wengine. Katika jimbo langu la Longido, sisi hatukuwahi kuwa na migogoro na wakulima kwa sababu sisi ni wafugaji kwa 95% na maeneo ya hifadhi, lakini pia hatujawahi kuwa na migogoro na hifadhi. Isipokuwa katika kipindi hiki tulichopo kuna pendekezo nadhani liko mezani, halijaingia katika bunge hili, lakini limeshapita kwenye baraza la mawaziri, la kutaka kumegua eneo la wilaya Longido kuwa pori la akiba. Na ile ni ardhi prime land ya wafugaji ndio inaenda kuchukuliwa kuwa pori la akiba. Wakati marais wote wa awamu ya 5 hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli na wa awamu ya 6 mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan wanatuahidi kwamba ardhi ya ufugaji inaenda kuongezwa ifikie hekta milioni 6. Sasa inakuwaje leo kuna wizara inanyemelea tena nyanda zetu za malisho na kuzipunguza? Naomba sana waziri wa mifugo, hebu angalia, kutana na mwenzako wa maliasili kwamba utaratibu huo wa kwenda kutoa ardhi ya wafugaji, ardhi ambayo imepimwa ni ya vijiji na maeneo ambayo ametenga ili kuyafanya hifadhi, iangaliwe upya kwa sababu inaenda kinyume na matarajio ya maeneo ya wafugaji. Kwa hayo machache naunga mkono hoja. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Stephen Kiruswa.